Hapa panaitwa Uchumi Zone. Wewe ni rafiki mwema, karibu. Ufinyu wa fungu la bajeti lililotolewa na Wizara ya Maliasili na Utalii kwa makumbusho ya Boma jijini Arusha unaelezwa kuisababishia makumbusho hiyo changamoto ya uhaba wa vitendea kazi na rasilimali watu. Azizi Kindamba ametembelea makumbusho haya na taarifa yake hii hapa inasomwa kwako na Gwalugano Mwakalaobo.
Shughuli ya upakaji wa rangi katika kinyago hiki cha mnyama jamii ya nyumbu ikiwa inaendelea. Hapa ni katika makumbusho ya elimu ya viumbe ya Boma iliyopo katikati ya jiji la Arusha, ambapo msimu wa Fiesta 2016 unafika kujionea shughuli mbalimbali za utunzaji wa kumbukumbu za kihistoria. Licha ya umaarufu wa mkoa wa Arusha katika suala zima la utalii, bado makumbusho hii haipewi kipaumbele na watalii wengi wanaotembelea mkoani humo. Lakini sasa hoteli ndogo na makampuni ya kitalii yanaonyesha nia ya kutatua changamoto hiyo.
Kampuni za kitalii ambazo zimekuwa mfano mzuri sana wa kuigwa, kuwaleta, wamekuwa ni mara zote wanapokuwa na wageni wanawaleta kuwatembeza katika makumbusho haya. Kuna makampuni, kuna tuseme ni hoteli ndogo ndogo pia zimeweza kuleta wageni wao wanapofika pale.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi huyo akaweka wazi mkakati wa makumbusho hiyo kuanza kuleta wanyama walio hai ili kuongeza mvuto kwa watu wanaotembelea.
Tuna maono ya mbeleni ambayo tumeweza kuwa na kiwanja ambacho kiko kule Burka. Kiwanja hicho katika kuplani na tumefikiri kwamba tutaweka eneo dogo ambalo litakuwa ndio eneo la kuweka wanyama hai.
Nikiwa katika makumbusho hayo, nikapata nafasi ya kupata elimu kuhusu ndege aina ya sekretari anayefananishwa na wasaidizi wa kazi wa maofisini.
Ya, huyu ni secretary bird. Tunamfananisha secretary bird na yule secretary ambayo ofisini, kwenye maofisi yetu ya kawaida ambayo tumezoea kumuona kwa kumwangalia manyoya yake ya chini ambayo ni meusi, tunafananisha na zile sketi au trouser ambazo masekretari wanazivaa. Lakini manyoya ya juu ni meupe, tunafananisha na zile t-shirt nyeupe au shirt nyeupe ambazo unavaa ili wawe nadhifu. Lakini mbali zaidi ukiangalia katika sikio lake kwa pembeni hapo kuna manyoya marefu yamechomoza. Hiyo tunasema kwamba ni peni au kalamu ameiweka hapo, kwa sababu yeye ni mtu wa ofisini, lazima awe hiyo ni kitendea kazi chake.
Msimu wa Fiesta unaingia siku ya tatu leo katika jiji la Arusha, ambapo umetembea kujionea masuala mbalimbali ya kimaendeleo, burudani na kijamii kabla ya kufikia tamati siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid.